Habari za asubuhi. Kwanza kabisa ningependa kutambua uwepo wa Rais, CEO wa Yanga, vile vile wageni wetu kutoka Hero wakiongozwa na Cobus pamoja na Nada pamoja na ofisi kuu ambayo imetokea India. Sababu kubwa tuko hapa ni kwa ajili ya kufanya kitu kingine ambacho ni tofauti kabisa na vile vyote vinavyojulikana. Yanga amekuwa ni timu ambayo pamoja na kushinda, lakini inagundua mbinu mpya za kukuza mpira kibiashara, na mfano halisi ni kama huu. Ni rahisi sana kwa watu kusema nimekupa hela ya udhamini alafu inaishia hapo, lakini Yanga ni sapota mkubwa wa biashara, kwa sababu tulichofanya katika mkataba huu ni kuweza kutengeneza mazingira ambapo club inatengeneza hela na matawi ambayo inakuwa ni faida kwa wanachama inapatikana vile vile. Tunafahamu bure kwamba pikipiki duniani inayoongoza kwa ubora ni Hero, na kwa soko la Tanzania Hero wakaangalia, na tulipokutana nao tukajenga daraja na Yanga kuhakikisha kwamba bidhaa hii bora inawafikia Watanzania, wanafikishia ujumbe huu, na hilo litawezekana kutokana na mfumo na mazingira yaliyotengenezwa katika mkataba huu kati ya Yanga na Hero ambayo inasimamiwa nchini Tanzania na Karimjee Mobility, ambayo ni part kubwa ya group ambayo imebobea katika biashara ya magari. Wao ndio wakuu wa Toyota, wao ndio wakuu wa Yamaha, wao vile vile ndio wanatuletea bidhaa hii ambayo mdogo wangu naona hapa ana enjoy kupanda juu yake. Wito mkubwa ni kwa wanachama wa Yanga, Watanzania wote
Iko vizuri.
kuhakikisha kiki moja
Kiki moja haina kona kona.
twende kuhakikisha Watanzania
Endelea, endelea, endelea.
sawa. Ujumbe anataka kwenda kuingia sokoni sasa hivi aanze kula vichwa kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanafahamu kwamba bidhaa hii ipo na wakienda kwenye matawi yoyote ya Yanga wanaweza wakashiriki katika mfumo huu, na tumerahisisha process yote kwamba unapiga tu namba ambayo ikipokelewa unatoa taarifa zako husika. Tutakuwa baada ya hapo unaweza ukalipia na kupata, na vile vile faida ni nyingi. Kuna zawadi zitatolewa kama alivyosema Ali, kuna bima, kuna helmet za ziada, kuna service ya bure na kadhalika. Kwa kifupi, nadhani safari ya Yanga katika kukuza, kuongeza makombe na kufacilitate tuweze tukafanya vizuri zaidi katika ligi na kuwa ni timu ambayo inaendeshwa kibiashara zaidi. Tunaendelea kuwakaribisha wadau wengine kupata zile faida ambazo zinaweza kupatikana ukipatna na watu ambao wanajua jinsi ya kufanya mambo ambayo yanawapa faida. Ni win-win situation ukiwa na Yanga. Yanga ina win, matawi yana win, na wewe mdau unaingia kwetu unaweza ukawin vile vile. Asanteni sana.
PMTV ameuliza thamani ya mkataba huu. Thamani ya mkataba huu ni milioni 300 katika kipindi cha miezi 18, lakini thamani ya mkataba huu inakwenda mbali zaidi kwenye kutengeneza commission ya branch zetu. Kila branch itakayokuwa involved katika kuuza pikipiki moja itapata shilingi 40,000 kwenye kila pikipiki, na hiyo itaendana na huo mfumo ambao tumeuelezea kwa ufupi, lakini elimu itaanza kusambaa kwa ajili ya kuwafikia viongozi wa matawi. Kama tulivyosema, tunaanza na Dar es Salaam siku ya Jumatatu, na process ile flow plan itakavyokuwa ni kwamba tawi litapewa elimu na fomu za kujaza kwa ajili ya watu watakaokuwa wanahitaji kununua pikipiki, lakini pia kutakuwa kuna call number au call center itakayokuwa inapokea na request au mahitaji ya wanunuaji wa pikipiki, na baada ya mtu kupiga atahitaji kutaja tawi ambalo anatokea, huku akiwa anaulizia taarifa za pikipiki na kununua. Kwa hiyo kwa kufuata utaratibu huo, tawi litanufaika kwa kiasi cha shilingi 40,000 kwenye kila pikipiki itakayokuwa inauzwa. Lakini kama nilivyosema, klabu ya Young Africans itanufaika kwa kupata thamani ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya kutangaza hiyo. Swali la pili lilikuwa kuna uwezekano wa kuongeza mkataba. Yes, room ya mkataba ipo ya kuongeza, na hii inategemea zaidi pia performance ya kwetu sisi kama Young Africans katika kuitangaza brand ya Hero, lakini wakati huo pia wanachama na wapenzi wetu kununua pikipiki za Hero. Tunataka partners wetu waone thamani ya kushirikiana na Yanga. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama, basi kama unahitaji pikipiki, Hero ndio pikipiki sahihi kwa mwana Yanga. Swali la tatu, lakini la muulizaji wa pili linauliza Extent ya Hero kwenye makubaliano haya, kwenye kutangaza. Cha kwanza, Hero inanufaika na kuwa na platform kubwa ya Yanga ambayo ina matawi nchi nzima. Sasa hivi Young Africans imefikia matawi 1000 nchi nzima. Ndio club pekee katika ukanda huu Sub-Sahara yenye matawi mengi ambayo yamesajiliwa. Tuna matawi zaidi ya 1000. Na kwa muktadha huo viongozi wa matawi wote watapewa elimu inayohusiana na biashara hii. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza kuitangaza biashara. Na kupitia viongozi wa matawi tutakuwa tuna uwezo wa kuwafikia wanachama wetu. Hii ndio club pekee yenye database ambayo ina taarifa ya kila mwanachama. Huyu mwanachama aliyejisajili anatoa taarifa zake zote ikiwemo majina yake, tarehe ya kuzaliwa, vitambulisho vyake vya NIDA, namba yake ya simu. Kwa hiyo pia tunayo channel ya kitu kinaitwa bulk SMS ambayo tumekuwa tukiitumia kutumia njia hiyo kuwafikishia ujumbe wanachama wetu nchi nzima. Kwa hiyo Hero atanufaika na database ya Club Young Africans. Lakini Hero pia atanufaika na mawasiliano ambayo tumekuwa tukiyafanya kupitia platforms tofauti. Kwa mfano press conference, kuanzia sasa Hero ataonekana kwenye banners zinazohusiana na wadhamini wa Young Africans. Communication zetu watanufaika nazo pia. Lakini kikubwa ni kwamba Hero watakuwa sehemu ya familia ya Young Africans popote pale ambapo tutakuwa tunakwenda. Tukizungumzia mechi zetu za ndani, tukizungumzia mechi zetu za nje ya Dar es Salaam kwa maana ya mikoani, kutakuwa kuna activations ambazo zinafanywa kwa ajili ya kutangaza bidhaa ya Hero. Nashukuru sana na naamini nimejibu maswali yenu yote. Asante.